Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tariqahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Suratul Baqara aya ya 261. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudhaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Ni aya maarufu inasomwa katika mahala mwingi kabisa, ila tutaunganisha kama kawaida. Allahu waliyu alladhina amanu, 257. Darsa ya jana huwa tunaiunganisha na darsa ya leo. Allahu, Mwenyezi Mungu, waliyu ndiyo mtawalia wa mambo na mwenye kuwanusuru waja wake waliokuwa wanaamini. Kwa hivyo hapa anatuambia sisi mtawalia wa mambo yetu ni yeye Allah, na mnusuru wa mambo yetu ni yeye Allah. Maisha yetu yako mikononi mwa Allah kwa kutunusuru. Allahu waliyu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu ndiyo mnusuru wa wale waumini, au ndiyo mwenye kuwatawalia katika nusra mambo yao Waislamu. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, anawatoa Mwenyezi Mungu hao walioamini katika kiza anawapeleka katika nuru. Kiza hapa ni ukafir na nuru ni Uislamu, iman. Walladhina kafaru, na wale makafir wasiomjua Allah, auliyauhum at-taghut, wanusuru wao na watawalia wa mambo yao ni mataghut, masanamu, na walokuwa watu katika itikadi ya kisinamu sanamu tu. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, wanawatoa katika nuru wanawapeleka katika kiza, wanawatoa katika iman wanawapeleka katika ukafiri. Yukhrijunahum min adh-dhulumati ila nur, hawa ni dhulumati ila nur, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake minan nuri ila dhulumat ni mataghut, wanawatoa watu katika iman wanawapeleka katika ukafiri. Ulaika, hao wanaotolewa katika nuru wakapelekwa katika ukafiri, ashabu nar, hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, hum watakaa milele. Alam tara, huoni Muhammad au hujui? Hebu niambieni. Alam tara, huoni Muhammad, ila alladhi, kumuona yule ambaye haja Ibrahima fi rabbihi, amemjadili Nabii Ibrahim kuhusu Mola wake, kuhusu Allah. Na hapa tulisema kisa cha Nabii Ibrahim kirefu sana. Ibrahim katika kuyavunja masanamu ya makafiri walipoondoka, walipokuja wakaulizana, man faala hadha bialihatina innahu lamina dhalin, nani kafanya kwa hao waungu wetu, waungu wao wamevunjwa, nani kafanya hivi? Ama huyu kapotea. Qalu, wakasema, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tulimsikia kijana aitwaye Ibrahim anawatajataja hawa kwamba nitawafanyia la akidanna asnamakum, ba'da an tuwallu mudbirin, nyie nendeni katika sherehe zenu, lakini huku mie nitafanya vitimbi. Au alipokuja kavunja, tulimsikia kijana anasema atawafanyia vitimbi. Ndiye yule yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa Ibrahim. Mleteni Ibrahim juu ya macho ya watu tuone tutamfanya nini. Akaletwa, akaulizwa, anta faalta bialihatina ya Ibrahim, wewe ndio tufanyia hivi miungu yetu ya Ibrahim? Akasema uongo, lakini hoja kwa Nabii Ibrahima alayhi salatu wasalam. Qala, akasema faalahu bal faalahu kabiruhum hadha, kwa sababu lile shoka lilikuwa juu ya bega lake, hakulivunja lile kubwa lao lile. Aliyefanya hivi ni huyu. Wengine wanasema aliyefanya hivi ni hili, wengine alionyesha dole hili ndo lilokamata shoka. Kila mmoja ni tafsiri yake, lakini hasa alionyesha kwa lile sanamu kubwa lile. Bal faalahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun, hawa si waungu, waulizeni hao waliovunjwa, watasema nani aliowavunja. Wakatizama wakasema, ulijua hawasemi. Basi mnaabudia kisichofanya chochote. Akapata njia ya kuwapiga bakora hapo hapo. Hauyu kwa hoja hatumuwezi. Nulahu bunyanan faalquhu fil jahim, mjengeni jengo mumtie katika moto, finnar. Hapo hapo Allah alitoa amri, qulna ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, e moto tulia, kuwa bardi na salama kwa Nabii Ibrahim. Fa aradu bihi kaidan, wakataka kufanya mbinu, fajalnahum minal asfalin, tukajua tukawajalia wao wakawa chini kabisa. Sasa huyu Namrud alipata taarifa, ndo aya hii, alipata taarifa kwamba kuna kijana katua kwenye moto na hakufa. Akaona ajabu, moto huu, moto hasa huu moto na hakufa, mleteni. Akapelekwa Ibrahim na hoja zake anazo kwa bwana mkubwa anaitwa Namrud, ni mfalme aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika zama hizo. Ndo hapa alam tara, huoni Muhammad, jua kwamba kumuona ila alladhi haja Ibrahima fi rabbihi, kwa yule alomjadili Nabii Ibrahima kuhusu Mola wake. Idh atahu Allahu almulka, wakati Mwenyezi Mungu amempa ufalme. Idh qala, wakati aliposema Ibrahim baada ya kuulizwa na yule mfalme, wewe nasikia umetiwa motoni na hukufa. Naam, akasema rabbi alladhi yuhyi wa yumit, nimehuika kwa sababu Mola anaofisha na kufisha, anaohuisha na kufisha, hakutaka nife. Yeye ndio mwenye kuhuisha na yeye ndio anaofisha. Hizi ndio sifa za aloniokoa mimi nisiungue kwenye moto. Mfalme akasema kwa sifa hizo na mimi ninazo. Qala ana uhyi wa umit, kwa sifa hizo pia na mimi ninazo, naweza kuhuisha, naweza kufisha. Hapa tafsiri inasema akatoa amri waletwe mahabusu wawili aliokuwa katika ufalme wake, mmoja akamuua, mmoja akamwachia. Ndo kesha huisha na kesha fisha, kamdhulumu bure. Qala ana uhyi wa umit, mimi nahuisha na nafisha na naweza hivyo. Akawaita watu wawili waliokuwa katika milki yake, akamuua mmoja na mmoja akamwambia wewe nenda zako, ndo kesha huisha na kesha fisha. Ibrahim hakutosheka na hoja batili hiyo, akamwambia fa inna Allaha yati bishamsi min almashriqi, basi wewe kama una sifa kama za Allah, basi Allah analileta jua kutoka mashariki, wewe ligeuze. Faati biha min almaghribi, litoe magharibi jile lije mashariki. Itafika siku hiyo ya kutoka jua mashariki likaja magharibi likaja mashariki, iko min amarati saa tului shamsi min maghribiha, katika amaratu saa ni kuvuka jua kutokana na magharibi likaja mashariki, iko lakini hiyo ni siku ya Kiyama. Akaambiwa Namrud, basi wewe lilete kabla hakijafika hicho kiyama. Ndio maana yake, kwa sababu iliko siku kama itatufika sisi, itatufika wanaokuja, lakini min amarati saa Tului shamsi min maghribiha, miongoni mwa dalili kubwa za kiyama ni kutoka jua magharibi lake likaja mashariki lake, na hapo tia milango ya tauba inafungwa. Kufungwa kwa milango tauba min khuruji shamsi min maghribiha, hakuna tena kutubia. Ina maana watu watakikuta hicho kiyama kabla halijaja baragumu. Hapo hata ukitubia ndo milango imefungwa kwa shati wa komeo, hata ukitubia ndo hapa. Lakini sasa hivi tuko huru kutubia katika hali mbili, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaweza ukatubia kabla khuruji shamsi min maghribiha wa kabla gharghar almaut, kabla ya kufika koo ya mauti. Mauti hapo hapa hapo tena ndo ukasema mimi natubia, natubia mie. Madhali mauti yashafika, ghargharul maut, hapa toba haikubali. Ndo anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al-an wala alladhina yamutuna wa hum kuffarun ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ni suratu Nisa hiyo. Walaysat at-taubatu, haikubaliki toba, tumetoka kidogo. Walaysat at-taubatu, toba haikubaliki lilladhina ya'maluna as-sayyi'at, kwa wale wenye kufanya maovu machafu ya kufru, hata idha hadhara ahadahumul mautu, mpaka inapomfika mmoja wao mauti, eti hapo tena qala inni tubtu al'an, ghargharul mauti inaitwa hiyo, kikoromo cha kufa. Inni tubtu al'an, mimi ndio nimetubia sasa hivi. Hii Allah anasema sikubali toba hii. Wala alladhina yamutuna hum kufaru, wala wale wanaokufa hali ya kuwa makafiri, hata wakitoa toba haikubaliki toba yao. Ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao ni watu wa motoni, humu watakaa milele, kama toba ya Firaun ilivyokuwa haikukubalika. Firaun hata idha adrakahu al-maut qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Firauni huyo. Wajawazna bi bani Israil al-bahr, Yunus hii, tukawavusha wana Israil katika bahari. Faatbahum Firaun wa junuduhu, Firaun na jeshi lake likafata pale pale lilipopasuliwa bahari. Wakapita Musa na Firauni akaona na yeye, kwa sababu aliambiwa watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraqun, iache bahari kavu, twataka tuwazamishe hao jeshi hilo. Ndio wajawazna bi bani Israil al-bahra, tukawavusha wana Israil katika bahari. Faatbahum Firaun wa junuduhu, Firaun na jeshi lake likafata pale pale, kwa sababu bahari ilikuwa kavu. Baghyan wa adwan, kwa uhasidi na uadui tu. Hata alipokushapita Musa, Firauni yuko katikati, aloipasua bahari akaiachilia, wabu, mawimbi yakakutana hapo. Firauni yuko ndani ya mto. Hata idha adrakahu algharaqu, mpaka ilipomfika kufa yeye na wenziwe bila shaka, lakini katajwa yeye. Qala, akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, mimi nimemwamini Mola yule yule waliomwamini wana Israil kuanzia sasa. Wa ana minal muslimin, na mimi kuanzia sasa Muislamu. Anautaka Uislamu yumo ndani ya maji, ati Uislamu kaukataa toka wakati wanagombana na Musa kule. Alan, wakajibiwa hivi sasa basi, waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, uliasi we kabla ukawa mwovu mfisadi mkubwa. Falyaum, basi leo, nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, tutakiopoa tutakivusha kiwiliwili chako tukipeleke ufukweni, uje uokotwe wewe, iwe dalili kwa wajao. Firauni, Firauni ndo huyu. Wa inna kathira minan nas an ayatina laghafilun, lakini wengi katika watu aya zetu wanazisahau, hawazikumbuki kabisa. Toba haikubaliki likitoka jua magharibi likija mashariki, na toba haikubaliki pale inapokuwa mtu anakufa na yule kafir.
Katika hali tatu hizo toba haikubaliki. Tumekuja hapo kwa sababu huyu alimwambia fa'ati biha minal magharibi, kweli jua litatoka magharibi, lakini wapi? Mwisho. Min amarati saa, ni miongoni mwa dalili za kiyama, jua litatoka. Yeye Namrud anatakiwa alitoe sasa. Wakati huo wa Nabii Ibrahim hakuweza. Fabuhita alladhi kafar, akatukana yule kafir, au akaemewa, akawa hana cha kusema. Fadahisha, dahisha, akatumbua macho, ndo indihash. Indihash ni kule kutumbua macho, umeemewa, huna cha kusema, umeghumiwa, yote tafsiri. Basi alipoambiwa hivyo, fabuhita alladhi kafar, aidahisha, kaemewa, hana cha kusema, ataliweza wapi kulitajua magharibi? Yule kamdhulumu tu, hana uwezo pia wa kumuua, lakini kamdhulumu, na huyo akamwambia isha kuacha. Ule ni uwezo aliokuwa wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Au alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih, huoni Muhammad kumuona yule ambaye alomuhoji, alomtia hoja, aliyemjadil Ibrahim kuhusu Mungu wake. Idh qala, wakati aliposema Ibrahimu Ibrahim, idh an atahu Allahu almulka, kwa kuwa yeye huyo mfalme amepewa ufalme na Allah, ana nguvu za kilimwengu. Idh qala, wakati aliposema Ibrahimu Ibrahim, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu mimi alonihuisha mimi nisife kuingizwa katika moto ni yule Mola anaohuisha na kufisha. Qala ana uhyi wa umit, kwa kazi hiyo na mimi nahuisha nafisha. Nileteni watu wawili, mmoja ni muue, mmoja ni mhuishe. Akafanya hivyo. Basi Ibrahim baada ya kitendo kile akampa hoja nyingine. Qala Ibrahimu fa inna Allaha, akasema Ibrahim, hakika Mwenyezi Mungu yaati, hulileta au hulitoa, shamsu, hili jua, bishamsi min almashriqi, jua hulitoa likatoka mashariki. Basi wewe kama ulivyokuwa na uwezo wa Allah, faati biha minal maghribi, wewe lirejeshe, tulione siku moja linatoka magharibi linakuja mashariki, tutajua mfalme kalivuta jua. Hana uwezo huo. Fabuhita alladhi kafar, akaemewa. Tafsiri ya shekhe wangu alonifundisha darsani mpaka leo sisahau, miaka 40 sasa hivi, akasema fabuhita alladhi kafara aishatama, akaanza kumtukana na maneno machafu. Nini wewe? Wewe nimekwambia ulete jua huku, tutamimi nini? Nilete jua magharibi lije mashariki tu. Fabuhita alladhi kafara ay fashatama, akamtukana na kuemewa. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawezi akawaongoa watu madhalim. Au kalladhi marra ala qaryatin, au kama yule aliyopita kwenye kitongoji. Tumesema sana aya hii huko nyuma. Na ni Uzair, wa hiya khawiyatun ala urushiha, hali ya kuwa wa hiya khawiyatun ala urushiha, hali ya kuwa kuta zake na dari zake zimeanguka, kwa maana kitongoji kimekufa. Kapita Uzair ana miaka 40 maskini. Huko nyuma nakumbuka hapa palikuwa na kitongoji, leo nimepita hakipo. Bila shaka muda mrefu alikuwa hajapita njia hiyo. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, akasema vipi itawezekana Mwenyezi Mungu kukihuisha kitongoji hichi kwa vile kimekufa, baada ya kuwa kimekufa? Pale pale fa amatahu Allahu mi'ata amin, akamfisha kwa muda wa miaka 100 hii tunahesabu sisi. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Akamuuliza Mwenyezi Mungu kwa njia ya malaika alipita, wengine wanafasiri hivyo. Qala kam labith, umekaa muda gani hapa Uzair? Qala labithtu yawman au ba'dha yawm, nimekaa siku au nusu siku, baadhi ya siku, hata siku haikukamilika. Hii wafasiri wanasema kwa sababu alianguka au alilala pale, alipostaajabu ilikuwa asubuhi saa mbili mbili tatu tatu, na wakati alipoamka ilikuwa jioni.
Saa 10, 10, 11. Kwa maana hiyo fikra zake ni jana nilipoanguka na leo nimeamka, jana nilipolala na leo nimeamka, au leo asubuhi hivi mjioni nimeamka. Ndo labithtu yauman au ba'dha yaumi, nimekaa siku moja, kwa maana nimeanguka jana mpaka jioni ya jana na usiku tu ndo nilolala. Magharibi ya leo nataka amka hivi sasa hivi, nishaamka hata jua halijatua. Kwa hivyo jana ilikuwa au baadha yaum, au ndiyo leo asubuhi, hata siku haikukamilika. Akajibiwa qala bal labithta mi'ata ami, bali umekaa hapo miaka 100. Hii tunahesabu aka miaka 100. Ehe, umekaa miaka 100 hapo. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Lam yatasanna bimaana lam yataghayyar. Tizama chakula chako, maji yako, kachukua zabibu chakula na maji ndani ya kigudulia. Lam yatasanna ay lam yataghayyar, hakijaharibika wala maji hayajavunda, hayajaota ukungu, hayajaota mwani. Sio leo na jana, yataharibika wapi na leo na jana? Bado haijawa dalili. Lakini sasa anataka kupewa dalili hasa. Wanzur ila himarika, alikuwa akapanda punda. Mtazame punda wako uliokuwa umepanda, hawa punda wako zamani bila shaka. Walinajalaka ayatan linnasi, punda huyo tutamjalia dalili kwako na kwa watu wanaosema hakuna kufufua. Walinajalaka ayatan, tutakujalia wewe dalili, tutamjalia huyo punda kwako ni dalili. Walinajalaka ayatan linnasi, na kwa watu pia. Wanzur ila alidhami kaifa nunshizuha, tumesema sana kwa zaula birrai, sio kaifa nunshiruha, kaifa nunshizuha, vipi tunaunganisha kila kifupa mahala pake. Basi palikuja upepo, kila kifupa kikainuka inuka wenyewe kwa uwezo wa Allah. Ndio kaifa nunshizuha, penye kifupa cha mgongo kikaja kwenye mgongo, kifupa cha muundi kikaja kwenye muundi, kifupa cha shingo kikaja kwenye shingo, kifupa cha kichwa kikaja kwenye kichwa. Ndo kaifa nunshizuha. Wanzur ila alidham, hebu itizame hiyo mifupa. Mifupa imetaparanyika, kila kimoja kiko kwake. Punda limekufa, vipi tutalinyanyua hiyo mifupa? Thumma naksuha lahman, kisha tutaivika. Naksuha, tutaivisha lahman, nyama ile iliyokuwa imebugujwa na ardhi, tunayo, tumeihifadhi. Ndivyo anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Qaf. Qaf wal Qur'anil Majid bal ajibu an ja'ahum mundhirun minhum faqala al-kafiruna hadha shay'un ajib. Makafiru wamestaajabu. Idha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id, tukesha kufa tukawa mchanga, kurejeshwa kwapi huko? Kuko mbali kabisa. Allah kajibu hivi, qad alimna ma tanqusu al-ardhu minhum, tunakijua mpaka kilichopunguzwa na ardhi katika wao, katika miili yao twakijua. Kwa hivyo usione ardhi ishakula ile nyama ukaona bado ndio imemaliza. Qad alimna, tunakielewa ma kile ambacho tanqusul ardhu, kinachopunguzwa na ardhi, minhum, katika miili yao, watu na wanyama wote, ardhi ikiwala, Allah anajua wapi pa kuitoa nyama ile. Wa indana kitabun hafidha, na sisi tuna kitabu kilichohifadhi kila kitu, Allah anacho. Kwa hivyo hapa, thumma naksuha lahman, kisha twamvika nyama huyo punda. Falamma tabayyana lahu, ilipombainikia Uzairi yuko hai na akili timamu, qala, alisema a'lamu anna Allaha, naelewa kwamba Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadirun, juu ya kila kitu ana uwezo. Sitauliza tena kufufuliwa, siulizi tena kufufuka. Kumbe hichi kitongoji kinaweza kufufuka na mimi nimeshafufuliwa.
Hapa tafsiri zinasema Uzair alikuwa na miaka 40. Alikuwa na miaka 40 na imepita miaka 100. Lakini alipofufuliwa akafufuliwa hii miaka 40. Naam, hii miaka 40 ikawa kwanza ni funzo kwa wale watu. Alipokuja wenziwa waliokuwa rika yake wana, mimi nasema hii tu, sijakuta kwenye tafsiri, wanaendea ukongojo. Miaka 140 lazima unaendea ukongojo. Lakini ye shababi kabisa, kijana wa miaka 40 kaondoka kwa muda miaka 100, akenda mpaka nyumbani kwao akagonga hodi. Mama yake alikuwa hai, tafsiri inasema hivyo. Akauliza, nani wewe? Mimi Uzairu. Uzairu kapotea, maana kusema hata tumjui miaka, mbona hayupo? Kizee na hicho kimama chake. Tafsiri iko hivyo, mimi ndiye Uzairu. Uzairu kapotea. Kuja kufungua mlango magharibi kwa usiku tena, maana kafufuka jioni, hata kufika kwao usiku, kaingia kwao usiku, wanafungua mlango, Uzairi yule yule alondoka miaka 40. Uzairi ndiye, mie ndiye. Kama kaeleza kisa chake, hawakueleza tafsiri, haikusema hapa. Walipomjua watu wakasema Mayahudi, huyu mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu ndo akasema, waqalatil yahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah. Ndio Mayahudi wakasema Uzairu ni mtoto wa Mungu, kamuondosha baada ya miaka 100, katuletea kwa umri ule ule, hata hakukonga. Maana ingelikuwa akenda Marekani, umri unakula popote utapokwenda wewe, popote utapokwenda umri wako utakula tu. Lakini huyu alikuwa wapi mpaka asiliwe na umri? We nenda Marekani, nenda Uchina, kakae kule miaka 50, ukija sivyo ulivyoondoka, hatukujui. Kabadilika, kabadilika. Lakini Uzair kaja vile vile alivyoondoka. Kwa nini? Ni dalili ya Allah. Vipi atafufua watu? Atafufua katika umri watakaofia. Wengine wamesema hivyo, na wengine wakasema huyu ni mtoto wa Mungu kwa sababu ndani ya miaka 100 hii nimekuta pia hiyo. Taurati ilibadilishwa kabisa, wakatia wanaoyatia, wakabadilisha. Yuharifuna alkalma min ba'di mawadhihi, wanabadilisha maneno yalimokuwamo. Akayaika sawa Uzair, kenda kumfundisha na Taurati pia. Mayahudi wamesema hivyo, ndio maana anarekebisha rekebisha haribu haribu humu yote akaiweka sawa Uzair. Wakasema Uzair ibnullah, lakini Uzair sio ibnullah, Uzair ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Falamma tabayyana lahu, ilipobainika kwake, qala, alisema a'lamu, najua mimi, anna Allah ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu Mwenyezi Mungu ana uwezo. Wa idh qala Ibrahimu, nasikumbuka aliposema Ibrahim, rabbi, e Bwana, arini kaifa tuhyi almauta. Allah amezipambanua, ameziweka pamoja hizi aya za kufufua kwa Uzairu na kwa wale wa Nabii Ibrahim kumuondoshea shaka. Qala walam tu'min kaifa tuhyi almauta. Ibrahim alimuomba Mola wake, Bwana, nionyeshe namna gani unafufua. Allah akamuuliza hali ya kuwa anajua. Qala awalam tu'min, Ibrahimu huamini? Qala bala, sema hata kwa hilo naamini, lakini nataka nione practically, sio theory. Najua theory ya kichwa, lakini nataka practically ya kuona. Awalam tu'min? Qala bala, naamini. Basi kama unaamini unataka kujua namna gani nafufua, fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayk, chukua jamii nne za ndege. Kachukua njiwa, kachukua kuku, kachukua tausi, kachukua bata. Ndio riwaya zilizokuwa zimesihi hizo. Kesha wachinje chinje baada ya kuwazoesha siku mbili tatu. Fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayk thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a, kesha jaalia kila jabali keka katika fungu la ndege wote wanne zile nyama ulizokushazichinja ukaziponda ukazikusanya manyoya, mifupa. Chukua matonge, wengine mane, wengine matano, wengine saba, ziache khilafu kama zilivyo.
Lakini matonge ya nyama yaeke kule mbele. Thumma duhunna, kisha mwite kwa jina mmoja mmoja, utizame kazi. Yatina kasaya, watakuja mbio mbio. Na vichwa katika tafsiri nyingine zinaonesha vichwa vya ndege wanne hawa alivikamata Nabii Ibrahim huku aliko, kumwita tu kuku, njiwa, bata, tausi, chini ya miguu na kumwekea kichwa chake mzima. Hivi ndivyo atakavyofufua Allah subhanahu wa ta'ala kwa uharaka huu. Basi waalam, jua wewe Ibrahimu, hilo lisikustaajabishe. Waalam, jua anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu azizun hakimun, azizun alghalibu alladhi la yughlabu, mwenye nguvu ambazo hashindwi katika nguvu zake hizo, hakimun ni mwingi wa hikma. Tunaanza darsa mpya. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, mfano wa wale wanaozitoa mali zao. Mali zao wanazitoa kwa sadaka au hata kwa zakka, lakini fi taati llah, wanazitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kamathali habbatin, mfano wa chembe moja. Habba ni chembe, ndio ikaitwa haba soda, habati sauda, haba nyeusi. Kamathali habbatin, mfano wa mpunga, mfano wa mtama, mfano wa ngano, mfano wa uwele, mfano wa chembe kama hii. Ukiiweka, ambatat sab'a sanabil, imetoa mashuke saba. Chembe moja tu ile, ingawa imekuja vyu. Sasa yale mashuke akatoka kule miale yake ile saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kila shuke, sumbulani shuke, shuke lile la ngano, shuke la mtama, shuke la mpunga, lile ni shuke. Na hata Yusuf wakati alipotoa ndoto za mashuke saba alizoota yule mfalme, qala, alisema mfalme, waqala almaliku inni ara sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijaf wa sab'a sumbulatin khudhr wa ukhra yabisat ya ayuha almala aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Sumbula ni lile shuke. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila shuke lina chembe chembe 100. Hiyo ndo malipo yake. Lakini pia wallahu yudhaifu liman yasha, Mwenyezi Mungu humuongezea yule amtakaye. Wako wanaowalipa hivi na wako wanaowalipa zaidi ya hivi kwa mujibu wa nia na kile alichokitoa. Wallahu wasiun alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa na anajua namna ya kulipa. Alladhina yunfiquna amwalahum, wale ambao wanaotoa mali zao fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Thumma, kesha, la yutbi'una, wasifuatishie, ma anfaqu, kile walichokitoa, mannan, kujionesha. Ndo mannan, kujionesha kwamba mimi mtoaji, wala adha, wala kuwaudhi na kuwasumbulia. Hukufanya hivyo, basi hawa lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim, watapata malipo yanayotokana na Mola wao, wala hawatokuwa na hofu siku hiyo ya hofu, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika. Man anaofanya manna anaitwa mannanu. Mannanu, msumbuliaji, mwenye kutoa sumbulio baada ya kutoa. Kama si mie isingekuwa hivi hivi, kwani mimi siye nilofanya hivi? Hata kama ndiye, lakini usisumbulie. Hapa watu wa sheria wamesema man inastahiki kwa watatu tu. Nisikilize vizuri. Man Inastahiki kwa watatu tu, sio watu Kwa watatu. Mwenyezi Mungu anaweza akatoa mani, akasumbulia, akatoa ufafanuzi kwa nini kakupa. Mtume anaweza kusumbulia akasema kwa nini, akajigamba kwa nini katoa. Na wazazi kwa mtoto wao, na yeye anaweza, mie siye baba nilokunyonyesha wewe, mie siye nilokuvisha mpaka ukaenda skuli, mie siye nilokulipia mpaka ukapata master. Anaweza mzazi. Walobaki wote hawana haki ya kusumbulia. Nisikizwe vizuri hapa, nitaingia kidogo. Kwa hivyo mwakilishi hana haki ya kusumbulia, mbunge kafanya wajibu wake tu, asije akatusumbulia. Hana haki kisheria kutusumbulia. Wanao haki ya kusumbulia ni hawa, si watu, kwa sababu yumo Allah. Allah anaweza akatoa sumbulizi. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum, hakika Mwenyezi Mungu amewafanyia wema, si sumbulizi, anasema ule wema aliowafanya juu ya Waislamu wakati alipowapelekea wao wenyewe mtume wao wenyewe akawaongoza. Hii ni man, ni kujisifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, anaweza kufanya hivyo. Na pia alimwambia Musa, walaqad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha an ikdhifihi fi tabuti fakdhifihi fil yammi falyulqihi al-yammu bisahil yakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaytu alayka mahabbatan minni waltusna ala aini idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu farajanaka ila ummika kay taqarra anha wala tahzan wa qatalta nafsan fanajaynaka min alghammi wa fatannaka futuna falabithta sinina fi ahli madyan thumma ji'ta ala qadari ya Musa. Pale alipoitwa kwenda kupewa utume hakumsumbulia, yani katoa hapo nyuma, Musa nimekufanyia hivi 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 hivi. Allah anaweza kusema hivyo kwa kiumbe yoyote. Hii ni manu, ni kujisifu Allah subhanahu wa ta'ala uwezo wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza akawafahamisha umma wake kama alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mie si ndio mlikuwa mnapata taparanyika nyinyi, si mlikuwa mnapigana ovyo ovyo, sio mimi nilokuwa. Pale alipoambia kwamba Muhammad hakugawa vizuri hizi ngawira, akavunja vunja, akafanya na mimi ni kama hatofanya haki, nani kama si mimi? Mimi siye nilokufanyeni hichi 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 hichi. Kwa hivyo kwa mtume pale sio man, pale ni kuwafahamisha. Na Yusuf alayhi salatu wasalam amefanya man kwa kaka zake bila wenye kujua, lakini ilikuwa ni man. Wakati ilipokuwa dakhalu wajaa ikhwatu Yusuf fadakhalu alayhi fa'arafahum wa hum lahum munkirun falamma jahazahum bijahazihim qala atuni bi akhin lakum min abikum ala tarawna anni ufi al-kayla wa ana khairul munzilin ala tarawna anni ufi al-kayla wa ana khairul munzilin fa in lam ta'tuni bihi fala kayla lakum indi wala taqrabun qalu sanurawidu anhu abahu wa inna lafa'ilun wa qala lifityanihi ja'alu bidha'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifuna idha inqalabu ila ahlihim la'allahum ya'lamun lamma raja'u ila abihim qalu ya abana muni'a minna al-kayl fa'arsil ma'ana akhana naqtal wa inna lahu lahafidhun qala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin lamma fatahu mata'ahum wajadu bidha'atahum ruddat ilayhim qalu ya abana ma nabghi hadhihi bidha'atuna ruddat ilayna wa namiru ahlana wa nahfazu akhana wa nazdadu kayla ba'ir dhalika kailu yasir. Hapa ni man kwa upande wa Yusuf alayhi salatu wasalam, kidogo alijionesha kwa ndugu zake. Mimi walipokuja ndugu zake Yusuf wakaingia kwa Yusuf akawajua wote, kwa sababu huko nyuma alimfanyia vitimbi na pia bado yeye anawakumbuka, yao hajawakumbuka. Faarafahum wa hum lahum munkirun, wao hawajamjua. Lamma jahazahum bijahazihim, Alipowatayarishia mizigo yao, qala atuni bi akhin lakum min abikum, nileteeni ndugu yenu wa baba mmoja, hayumo humu. Hata hawajashtuka. Kwa nini? Akamwambia, walijuaje kwa tuna baba ndugu mmoja, baba wa mama mmoja, huyo wa baba mmoja? Qala tuni bi akhin lakum min abikum, ndugu yenu wa baba mmoja hayumo, Binyamini simuoni hapa, lakini hakumtaja kwa jina tu. Nileteeni ndugu wa baba mmoja, hakuja. Fa in lam tatuni bihi fala kaila lakum indi wala taqrabun, kama hamkuniletea sina kipimo kwenu wala msinikaribie. Qalu sanurawidu anhu abahu, tutamshauri, tutamtaka kwa baba yake. Wa inna lahu lafailun, tutafanya hivyo. Kishamba kama hamtokuja naye mimi sikupimieni. Walipokwenda kumbe akaambiwa, waqala lifitiani ijalu bidha'atan fi rihalihim, hicho alichonunulia hicho kirejesheni ndani ya mizigo yao, nitalipa mimi huko. Ndio maana yake hiyo. Wasijue hao, wajue, la'allahum yarifuna idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Wakirejea kwa baba zao huko itakuwa rahisi kuja nacho, kwa sababu cha kununulia wanacho. Walamma fatahu mataahum wajadu bidha'atahum ruddat ilayhim. Hata hizi pesa katurejeshea yule bwana. Wakakuta pesa zao zimerejeshwa. Qalu ya abana ma nabghi, baba tunataka nini tena, huyu mtu mzuri. Wanasema hivyo hivyo, huyu mtu hatuna cha kumlipa huyu. Alifanya man kwa wao. Ma nabghi hadhihi bid'atuna ruddat ilaina wa namiru ahlana wa nahfadhu akhana wa nazdadu kayla ba'ir wa nazdadu kayla ba'ir dhalika kailu yasir. Kwa hivyo tumekuja neno man. Manna ni kusumbulia, kujionesha. Hii huwezi ukatoa man ila kwa watu watatu. Niseme watu ila kwa watatu. Allah anaweza kutoa manni kwa waja wake, Mtume anaweza akatoa manni kwa uongozi wake, na baba na mama wanaweza wakatoa manni kwa mtoto wao kumfahamisha, we baba kushafika hivyo, mimi si nilokufanyia hivi. Lakini yoyote wanazuona wasema hawezi akatoa manni. Mwalimu anasema mimi si nilokusomesha we, kushakuaria. Acha, usijisifu kwa kumpa huyu kitu. Mie sie ulikuwa ilo duka langu mie hilo. Manni hiyo, wewe huna haki ya kumtia, umefanya wajibu wako. Na wale wanaotuongoza wasitufanyie manni. Wamefanya wajibu wao. Wakifanya manni, thawabu zao zote zimeporomoka. Ndio hapa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale wanaotoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu, kamathali habatin ambatat sab'a sanabil, kama vile waliokuwa na punje moja, mshuke moja lilotoa mashuke saba. Punje moja imetoa mashuke saba. Habban ambatat, habatin ambatat, chembe moja imezalisha au imeotesha sab'a sanabil, mashuke saba. Fi kulli sumbulatin, kwa kila shuke mi'atu habba, kuna chembe 100. Wallahu yudhaifu liman yasha, Mwenyezi Mungu humuongezea kwa kumlipa yule amtakaye kwa mujibu alivyotoa na nia yake na kujificha kwake. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wale wanaotoa mali yao katika njia ya Mwenyezi Mungu. Thumma la yutbi'un, kesha wasifatishie yale maanfaku walichokitoa, mannan wala adha, kujionesha wala kuwaudhi wale aliowapa. Ukifanya hivyo umeporomoa. Ukija ukifanya man, mimi sio nilokujengeni msikiti huu leo mnanifa tena ya nini? Sikushajenga. Usituoneshe tena kwamba umejenga mathalani, Au mimi sio nilokufanyieni hichi na hichi. Huwezi ukafanya hivyo, umeporomoa thawabu zako ukisema hivyo tu. Hata kama umeudhiwa vipi, huwezi kusema mimi siye nilomvisha yule, kaja taabani, wallahi nikamuokoa. Umemuokoa wewe, kamuokoa Allah. Kaoneshwa tu njia kuja kwako ukaweza. Kwa hivyo sisi hatuna haki ya kufanya manni. Wenye haki ya kufanya manni hawa watatu tu. Allah anaweza akafanya man, Walaqad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha, anaambiwa Musa, laqad manna Allahu ala almu'minin, hakika Mwenyezi Mungu amefanya ihsani kubwa, ni manni hii, lakini kwa yeye anastahiki kutuambia hivyo. Na mzazi kumwambia mwanawe wakati anamfahamisha ulimwengu, anaweza akamfahamisha yale mengi alompa. Baba, ulikuwa wewe huna chochote, mimi nikakufanyia kadha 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 kadha, unanisumbulia hivyo, thawabu zako zote una. Kwa mwanao mwambie, mwanao mwambie, mimi usinambie kabisa. Ukinambia mimi kama umenifadhili alafu ukajisifu kunifadhili kwako, wewe utakuwa huna haki ya kufanya manni kwangu. La, kama ni mwanao una haki ya kunifanyia, kama mtume una haki ya kuwafanyia raia wako, na Allah pia ana haki ya kuwafanyia viumbe vyake. Hao watatu tu, waliobaki wote panda ushuke, hana haki ya kutufanyia manni, na atuongoze vizuri, anyamaze kimya. Hivyo ndio ilivyo inavyotakiwa. Asije akatukumbusha mie sio nilofanya hivi, mie sio nilofanya hivi, mimi ndugu hamna chochote hapa. Kushaporomoa thawabu zako zote kwa wewe, kwa Allah hana tatizo. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wale wenye kutoa mali zao wakajikita katika njia ya Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu, waja hao kesha wasifatishie kwa kile walichokitoa. Wametoa kwa kusaidia maendeleo ya watu kitaratibu za kilimwengu hizo, basi anyamaze kimya, ndo atapata thawabu. Akija akiropokwa ropokwa na kuwasumbulia, hana kitu huyo, imekwenda na maji. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan, mannan ni kujionesha, wala adha na kuwaudhi, kusumbulia. Basi hao lahum ajruhum inda rabbihim, hao wana malipo yao mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim, hawana hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Wale wenye kutoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu kusaidia wenzi wao, ikiwa maskini, ikiwa mayatima, ikiwa fanya kheri yoyote ile kwa ajili ya Allah, lakini thumma la yutbi'un, kesha wasifatishie wakasema baada ya kutoa ma anfaku, kwa kile walichokitoa, bannan, kujionesha, wala adha, wala kusimbulia, mannan kusimbulia, wala adha, wala kuwaudhi wale alowapa, kama simie, kama simie, kama simie, mpaka atamfika mwenyewe, atajuta kwa nini nimechukua, atajuta baadaye kwa nini nimechukua, kisha nitapakazia mote. Basi ujue huna kitu. Mannan wala adha, wasifanye hayo. Hao lahum ajruhum inda rabbihim, watapata malipo mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim, wala wana hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala watahuzunika. Qaulun ma'rufun, kusemezana maneno mazuri, maneno ya kuzungumza mazuri haya mnaambizana, khairun, ni bora, min sadaqatin yatba'uha adha, kuliko kutoa sadaka yenye kufuatishia masumbulio. Wewe uliotoa sadaka ukafata masumbulio, bora wale wanaoulizana salamu alaykum, alaykum salam, vipi hali, vipi nyumbani, hakuna tatizo. Hawa bora kusema maneno mazuri yaliyokuwa ya ucha Mungu na kutoa sadaka iliyokuwa masumbulio, basi bora yale maneno mazuri. Qaulun ma'rufun, kalamun hasanun, wa radd sail jamilun, na kuweza kumrejeshea muulizaji kwa maneno mazuri, khairun, ni bora, min sadaqatin yatba'uha adha, kuliko sadaka inayofuata kama simie, kama simie, hakuwa vile, hakuwa vile, mie ndo nilomtoa mashimoni yule. Ah, basi huna kitu bwana wewe, nyamaza kimya. Kama mmekwaruzana, nitakamfahamishe peke yake, bwana wewe, mbona tusifanye hivyo, tunakujua tunakotoka, lakini hebu tukumbuke tunakotoka. Lakini kumtapakazia, bora kusema maneno mazuri kuliko sadaka yenye kufuatia masumbulio na juu yake. Wallahu ghaniyun halimun, Mwenyezi Mungu ni tajir na mpole. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tubtilu sadaqatikum, msibatilishe sadaka zenu, bilmanni, kwa kujionesha, wal adha, na kuwaudhi. Kwa maana kwa neno moja, kwa kusumbulia. Msibatilishe sadaka zetu kwa kusumbulia mnachokitoa. Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, kama yule mwenye kutoa mali yake mbele ya kujionesha kwa watu. Kwa nini aonekane katoa? Wala yu'minu billahi, wala hamwamini kweli kweli Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, wala haiamini siku ya mwisho. Famathaluhu, mfano wake, tashbihi imefanywa hivi, mfano wa huyu mwenye kutoa kesha akasumbulia, mfano wake kamathali safwani, kama jiwe bapa, jiwe bapa au jiwe lilokuwa limesazwa hivi, ndo safwani. Jabali juu ya jabali, lakini jabali lenyewe hata ikinyesha mvua maji hukaa pale pale akaporomoka na udongo, ndo safwani. Kamathali safwani, kama jiwe bapa. Mimi nitafasiri hivyo, jiwe lilokuwa tambarare hivi, lakini jiwe fihi turab, juu yake pana udongo, chini kuna jiwe, lakini juu udongo mdogo upo pale. Alaihi turab fa asabaha wabilun, jiwe lile likanyeshezewa na mvua kubwa. Wabilun ni mvua kubwa kweli kweli, ikanyesha mvua ikapiga kwenye jiwe lile. Je, fikiria jiwe lile udongo utabaki? Ule udongo uliokuwa kwenye jiwe bapa, alafu jiwe lenyewe liko juu kidogo, murtafi kidogo hivi, mvua ikanyesha sana, fa asabaha wabilun, ikaja mvua kali juu ya jiwe lile, alaihi turabin, pana udongo, fa asabaha wabilun fatarakahu salda, ikaliacha tupu. Panda chembe yako pale penye jiwe chini, juu kuna udongo mdugu, panda mpunga, panda chochote kile, alafu ije mvua kali, si itakokotwa? Je, utapata mazao? Hapana mazao utakayopata hapa, kwa sababu chembe yako ile ulioipanda tayari imepigwa na mvua kali. Hapa tashbihu ya yale maneno yako mabovu ndo mvua kali ile. Umepanda chembe juu ya jiwe bapa, na ale mie kama si mie, kanzu ile ile unaoiona yangu ile, unaporomoa, ndo mvua kali hiyo. Fa asabahu wabilun, likaja mvua kubwa kweli kweli, fatarakahu salda, ikaliacha tupu lile jiwe. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, hawana uwezo wowote walichokichuma hakikuleta matunda. Wallahu la yahdi alqauma, wallahu la yahdi alqauma alkafirin, Mwenyezi Mungu hawaongozi wale watu makafiri. Wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, na mfano wa wale wanaotoa mali zao tighaa mardhatillah, kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, wa tathbitan min anfusihim, na uthibitifu wa nafsi zao wanatoa kwa ajili ya Allah, kisha wakanyamaza kimya. Kamathali jannatin, mfano wa bustani au konde shamba, birabwatin, iliyo katika nyanda za juu, nyanda za juu, iko kilimani kidogo. Birabwatin, rabwatin ardhi murtafi', ni ardhi iliyokuwa imenyanyuka kidogo, makanu murtafi'. Tena pamekuwa ndo ukakuta kule sehemu za tambarare tambarare juu, sehemu za moshi kule, akina Arusha Arusha milimani kule, mazao yanakuwa mengi sana. Kwa sababu nini? Kwanza kuna baridi, na isitoshe hakuhitaji mvua kubwa, lakini chini mbali ya kule kuna jiwe, hakuna jiwe kule.
Ila kuwa kuna jiwe imepigwa mfano tu yale maneno unaoporomosha sadaka yako. Wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, na mfano wa wale wanaotoa mali zao ibtighaa mardhatillah, kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, wa tathbitan min anfusihim, na wanathibitisha ndani ya nafsi zao kwamba wanatoa kwa ajili ya Allah. Basi hawa kamathali jannatin birabwatin, mfano wa bustani iliyoko katika ardhi iliyonyanyuka kidogo. Ardhi hii asabahu wabilun, imepata mvua kali, basi itatoa mazao. Faatat ukulaha dhifain, ikaleta matunda yake mara mbili kwa mwaka. Kila miezi sita anavuna huyu bwana. Fa in lam yusibha wabilun, kama haikupata mvua ya kutosha, kwa maana mvua kali, fatalun, hata rasharasha. Talun ni mvua ndogo ndogo, mara hii hakuna mvua, imekuja kidogo kidogo. Kwa hivyo hii ardhi iliyokuwa iko juu pia itatoa mazao. Ndio sawa sawa na sadaka iliyotolewa kwa tathbita min anfusihim, ndani ya nafsi yake katoa kwa ajili ya Allah, kesha asisumbulie, basi konde yake hiyo itatoa mara mbili kwa mvua ndogo tu. Lakini kama haikupata mvua, basi pia atapata mazao. Ndio faatat ukulaha dhifain, ikaleta matunda yake mara mbili. Fa in lam yusibha wabilun, kama haikupata mvua kubwa, fatalun, basi mvua ndogo ndogo pia hutosha kuleta mazao. Wallahu bima ta'maluna basir, na Mwenyezi Mungu kwa mnaoyafanya anayaona. Tunarejea mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale wanaotoa mali yao katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kamathali habbatin, mfano wa chembe moja iliyopandwa, chembe hiyo ambatat, ikaotesha saba sanabil, mashuke saba, fi kulli sumbulatin, kila shuke moja, mi'atu habba, mna chembe 100, kwa maana moja kwa 700. Wallahu yudhaifu liman yasha, Mwenyezi Mungu humuongezea amtakaye. Wallahu wasiun alim, na Mwenyezi Mungu ana wasaa wa kutoa na anajua vya kutoa. Alladhina yunfiquna amwalahum, wale wenye kutoa mali zao, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Thumma, kesha, la yutbi'una, wasifuatishie baada ya kutoa, ma anfaqu, baada ya kile walichokitoa, wasifuatishie nini? Mannan, kujionesha, kusumbulia, kuweza kuwakera waliowapa, ndio mannan. Wala adha, wala kuwaudhi, kama simie isingekuwa kadhaa kadhaa kadhaa. Mwenyezi Mungu hapendi hiyo. Wallahu, na Mwenyezi Mungu lahum ajruhum wala thumma la yatbi'una ma anfaqu, kesho wasifuatishie kwa alichokitoa. Mannan wala adha, kujionesha wala kuwaudhi waliowapa wao hao. Lahum ajruhum inda rabbihim, hao watapata malipo yao mbele ya Mola wao kwa hapa ulimwenguni na kesho akhira. Wala khawfun alaihim, wala hatakuwa na hofu, wala hum yahzanun, wala hatahuzunika fil akhira. Tafsiri qaulun ma'rufun, neno lililokuwa bora, lile lilokuwa zuri, kusemeshana vizuri, kutoleana salamu, kuweza kujibiana salamu, kuweza kurejesha mazuri, ndio qaulun maarufu. Wa maghfiratun, na kusameheana yale yaliyopita mkasameheana. Khairun, ni bora zaidi, min sadaqatin yatba'uha adha, kuliko sadaka inayofuatishiwa masumbulizi juu yake. Vile kuzungumzana na jirani yako vizuri, hujampa chochote, asubuhi salamu alaykum, alaykum salam, vipi? Kama mna shida mkase, basi bora hiyo kuliko sadaka inayokuwa masumbulio. Kama simie kaja taabani taabani tena, na unaongezewa yule ndo kazi yake yule, mnampiga maneno, kumbe mnaporomosha sadaka zenu, ye mwenyewe hayupo na akisikia hatokubali. Qaulun ma'rufun, maneno mazuri.
Wa maghfiratun, na kusameheana, khairun, ni bora zaidi, min sadaqatin yatba'uha adha, kuliko sadaka inayofuatishia baadaye masumbulio. Wallahu ghaniyun halimun, Mwenyezi Mungu ni tajiri na mpole, anaweza akampa huyo unomtolea, unompa ukamsumbulia. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tubtilu sadaqatikum, msizibatilishe sadaka zenu, msizifanye zikenda patupu sadaka zenu, bilmanni, kwa kuonesha, kwa kujionesha na kusumbulia, wal adha, na kuwaudhi mno hapa wale. Mfano wake kalladhi yunfiqu malahu, kama yule mwenye kutoa mali yake riaa annasi, kwa hali ya kujionesha kwa watu. Wala yu'min billahi wala yu'minu billahi, wala muamini Mwenyezi Mungu wal yaumil akhir, wala hiamini siku ya mwisho. Famathaluhu, mfano wake, kamathali safwanin, ni mfano wa jiwe bapa, alaihi turab, juu ya jiwe hilo pana udongo, lakini tena udongo wenyewe wa hivi hivi tu kidogo tu. Fa asabahu wabilun, likakutwa jiwe hilo na mvua kubwa, wabilun matarun ghazir, mvua iliyokuwa ya kweli kweli ikaanguka juu ya jiwe hilo. Je, ukijiuliza udongo utabaki? Haubaki. Kwa hivyo hata ukipanda kitu pale hakiwi. Sawa sawa na masumbulizi. Umepanda chembe yako juu ya jiwe bapa, tena limepigwa na mvua kali, ndio yale masumbulizi yako, huna ulichokipata. Alaihi turabun, juu yake pana udongo. Fa asabahu wabilun, ikaja mvua kubwa ikapita kwenye udongo ule na jiwe lile, fatarakahu salda, ikaliacha tupu, halina uwezo wa kuotesha tena kwa yale masumbulio yako. Ndio asli ya tafsiri hiyo. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, hawawezi kwa chochote kwa alichokichuma kupata faida yake. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, Mwenyezi Mungu hawaongoi wale watu waliokuwa makafiri. Wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, na mfano wa wale wanaotoa mali zao ibtighaa mardhatillah, kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, wakanyamaza kimya baada ya kutoa. Watathbita min anfusihim, na wanathibitisha katika nafsi zao wanatoa kwa ajili ya Allah. Basi hawa kamathali jannatin birabwatin, mfano wa konde iliyokuwa iko katika ardhi iliyonyanyuka kidogo, kwa sababu pia huwa na baridi baridi ardhi iliyonyanyuka. Ardhi hiyo iliyonyanyuka, asabaha wabilun, ikapata mvua kubwa nzuri, faatat ukulaha dhifaini, ikaleta mazao yake mara mbili kwa mwaka. Fa in lam yusibha wabilun, kama haikupata mvua kubwa, fatalun, hata mvua ndogo ndogo rasharasha, wingu limepita kidogo na kesho kutwa na hivi, sio mvua ile kubwa sana, basi nayo pia itatoa mazao. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, bima ta'maluna, kwa mnaoyafanya, basirun, anayaona. Bado hatujamaliza hii aya ya mwisho ya vipi mfano wake wanaotoa mali zao kesha wakasumbulia, kesho akhera watakuwaje? Tutaiona wiki inayofuata insha Allah. Al-Fatiha. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.